Imam Ghazali anasema mambo matatu yakipita mbele yako lakini nafsi yako haishtuki, basi nafsi yako imekufa kabla ya kifo chako. Awalan, inda tilawati alquran, pale ukisikia Qur'ani inasomwa, Qur'ani takshairu aljulud wa talinu alqulub. Sifa ya Qur'ani kusisimua ngozi na kulainisha mioyo. Kwa hiyo ukisikia kisomo cha Qur'ani kinasomwa lakini we uko mbali na kinasomwa vizuri tu, basi tayari ni indication moyo wako hauko hai. Lakini inda hudhuri as-sala, ukiwa umeingia ndani ya sala, itakiwa ukiingia ndani ya sala, hata kama baadaye utawaza nje kidogo, lakini angalau ile mwanzo mwanzo uwe ndani ya sala. Yaani ukiwa ndani ya sala na nje ya sala ipatikane tofauti kihisia. Ukiona wewe huna tofauti kama hivi sasa ulivyo na ukiwa ndani ya sala ndio hivyo hivyo, basi moyo wako pia una hatari, umekufa. Wa inda aljanaza, na mbele ya msiba, hata alokufa si Muislamu, kile kitendo cha kufa tu, Waislamu mnakujua kufa. Hapo tukikuchunguza kuna kitu unakilinda, kuna kitu kinaitwa sehemu ya siri. Inaitwa sehemu ya siri kwa sababu haionwi onwi. Japokuwa binadamu alipokuwa hatari, kuna mwingine hana sehemu za siri tena. Sehemu za siri za kuanikwa, za kuonwa na kila mtu, utakuwa na sehemu ya siri wewe? Lakini alhur, muungwana, mwenye heshima, kuna mwingine maajabu, hata akitaka kuvaa humwambia mkewe toka nivae. Akiingia chooni kwanza anauliza hakuna mtu, maki atakawe peke yake, anaficha kiungo hicho. Na akifika pale anafunga, ule wako uende ukafungue, yani kugusa tu ule mlango, we uoni kama kuna mtu, ala. Na anafanya kuangalia hawanioni, afiche sehemu. Na akitoka kule bafuni na taulo tena anaangalia hamna watu, anapita. Akiingia ndani anachukua nguo ya ndani, anavaa boxer, anavaa sijui suruali, kisha msuli, kisha kanzu, kisha koti, anaficha sehemu ya siri tu. Sasa akishakufa watu zile wanatoa moja badala ya nyingine. Sehemu ya siri ulikuwa ukiilinda, watu wanachezea wanavyotaka. Umelala pale, huna mbele huna nyuma tena. Una kidonda sehemu hiyo, mtu anajua. Umejisaidia, mtu anajua. Siri ya maiti yaijuaye mwoshaji. Kwa sasa ukishaona mtu alikuwa akitaharaka, akijificha, akijistiri, leo anastiriwa. Leo kila alokuja Ijumaa, imamu kachagua leo avae koti, avae kanzu, na mimi nivae kizibao, nivae nini, yani kila mmoja istaki, pigie pasi. Umechagua nguo, lakini nguo ya kuendea kaburini unachaguliwa. Unachaguliwa, unajadiliwa. Kwa hiyo ukifikiria jambo kama lile inatosha Kuwa Ni Mawaidha, na badala yake sasa ni maandalizi. Na miongoni mwa maandalizi ni hizi nyakati tulizokuwa nazo.